Tuzungumzie hii tamaa walioionyesha wabunge ya kutungwa sheria ya kuwanyonga au kuwapiga risasi hawa ambao wanabainika kutafuna fedha za serikali.
Hiyo iko wazi, hiyo sheria hata Mtanzania ambaye hakwenda hata la kwanza ukimuuliza atasema iundwe hiyo. Hiyo sheria ni muhimu sana, na Zambi mimi namuunga mkono, na wengine kama Zambi watokeze pale bungeni waseme, wasiogope. Yaani wabunge tunawaunga mkono na tumeangalia wabunge jana walichoongea ni sahihi kabisa, na hiyo sheria itungwe haraka, lakini tusisahau kufumua huu mfumo, kwa sababu tutanyonga tu na kuwakilisha watoto wa watoto wao, si kuwapa tena wasiingie kwenye system haisaidii. Yaani tufumue mfumo mzima, system nzima ifumuliwe. Ndio tunachotaka Watanzania.
Okay.
Naomba Tanzania tufanye hivyo.
Asante sana, tunakutakia asubuhi njema.
Asante sana. Wasalimia Arusha.
Asante.
Nimesema nafasi ni yao na sasa wao ndo wanafunguka. 0755 929929 nambari yetu ya simu. Ya message ni unaandika MM alafu 15678.
Moja.
Na kwenye upande wa page ya Facebook tayari unatuma huko. Alafu kama unatupenda basi ni rahisi sana kutufuata katika akaunti yetu ya Twitter @MorningMagicFM. Sawa?
Yep.
Kwenye line ya simu.
Hello?
Habari za asubuhi.
Salama tu, tafadhali tuambie jina lako na unapiga simu toka wapi?
Hapa Alex kutoka UDSM.
Karibu.
Unajua miaka ya nyuma
Mm.
vyuo vikuu kulikuwa ndio chachu ya mabadiliko katika nchi. Sasa hivi serikali imeshtuka, imeamua kuwaziba midomo wanafunzi wa vyuo vikuu. Ukija pale chuo kikuu cha Dar es Salaam huwezi hata kudai maslahi, ukidai tu unafungwa chuo hapa. Hivi sasa hivi ni watu waendelee kula nchi kama wanavyoenda sasa hivi. Sasa katika kusikiliza sheria waje wafanye mbinu kufungua midomo ya wanachuo waweze kulilia wananchi.
Okay.
Ukirudi kwenye mada yetu hiyo ya bungeni, jana wabunge nimewasikia tu wanaongea kwamba wamezidi kulalamika, sasa wachukue hatua. Mbona hawachukui hizo hatua?
No.
Kama hivi vijana ile pale wangetoka na maazimio. Lakini wameongea, siku imeisha, business as usual.
Mm.
Sasa tutafanya nini? Wabunge analalamika, analalamika, rais analalamika, mawaziri analalamika. Nani afike kupata kengele sasa? Kwa hiyo mimi nilitoa wazo, nyie waandishi wa habari na vyombo vya habari mngeshirikiana kuhamasisha wananchi tuingie barabarani, sababu nchi ni yetu wote.
Lakini hiyo itasaidiaje? Mbona maandamano mengi yameshafanyika na hakuna kinachoendelea?
Yanadhibitiwa na hao hao. Kwani hamjasema imedhibitiwa?
Sasa hata tukifanya tena yatadhibitiwa tu.
Sasa ndio no, umma lazima ushinde daima, umma lazima ushinde. Lakini ukifanya kwa wachache tu lazima watadhibitiwa, lakini nchi yote ikitoka barabarani na lakini dhibiti wenzake. Juzi juzi tu mkoa wa Dodoma pale anapiga marufuku mikutano, sio ya maana vitu kama hivyo. Si watu wananywa. Kwa nini apige marufuku? Kwa hiyo bado vyombo vya habari na nafasi kubwa ya kuelimisha umma na yaani kwamba watu wanaona imeshafikia hali iko hivi, iko hivi, tufanye hiki. Full stop. Sasa kwa maana ya kwenye miliki mtemo mteme na hapo mtafungia kituo hicho.
Shukrani sana.
Kweli kabisa ndugu yangu. Hapa ndo tunapata ugali wa watoto. Asiwaambie watu waingie barabarani hata kituo kitafungwa hiki.
Sasa tufanye sasa. Wale watu kwa haraka tu ili msiseme kika na nini ni kujua watoto.
Yani mimi nadhani kwa sababu tayari wale wasimamizi na watunga sheria wameliona hili. Sheria itungwe mapema tu alafu iwekwe kwenye na wao wanalalamika.
No, wanaitia kulalamika. Wanasema kuna yaani wanasema watu wanakaa kimya hivyo. Mbona mpaka sababu ubadilifu haujaanza leo na kwa ile yote mimi kusema haujaanza leo.
Maana hizo taarifa ni tangu 2007.
Kidogo namkwambia sasa, kwa nini sasa tufanyike sasa? Ili wakati sasa sisi wananchi ambao ndio waathirika namba moja kuhamasishwa, unajua kile kitu ni organization. Nani wa kuorganize zake ndio issue.
Bwana, lakini kwenye magari ya serikali wanakula trilioni 5 mzee.
Sasa mimi wangu just hivyo ndivyo mtu binafsi ananunua gari labda milioni 40, hiyo serikali gari hiyo hiyo milioni wake milioni 100 yake na wapi? Yaani ndiye binafsi anunua gari milioni 40, hapo gari hiyo hiyo serikali anunua milioni 100. Kiwanda hicho hicho.
Alafu baadaye mtu anauziwa milioni 300. Asante sana jembe letu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Bana vituo vya mtajiri vya habari mali ndio tuwategemea kwa nchi hii.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, kazi ipo. Tunaendelea maana kimenuka. Kilianza kunukia huko bungeni jana na wananchi nao wanaunga mkono wa bunge, nasema itungwe.
Kesho tutasikia wanaharakati na wenyewe wa haki za binadamu hewani kwenye laini ya simu.
Katika line. Hello.
Hello.
Habari za asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Salama tu. Tafadhali jina lako na utuambie unapiga simu toka wapi?
Ambokile huko Arusha.
Karibu sana toka Arusha.
Sawa. Kwanza naongelea la huyu mwenzangu aliyetoka sasa hivi wa chuo kikuu kuhusu maoni ya kuingia barabarani. Mimi kidogo ningependa tumwachie Kikwete atusaidie zaidi, kwa sababu mimi naamini ndio aliyetufikisha hapa.
Sawa.
Sasa hivi huko Arusha mvua inanyesha, nafikiri mvua imenyesha Tanzania yote hii.
Si hatujatoka nje tangia tumeingia alfajiri humu ndani.
Umeme tunatumia sawa sawa, umeme tunatumia maji, mvua zinanyesha, kwa hiyo maji yapo, lakini bado umeme ni shida. Unaona?
Wamekula bilioni 600 TANESCO wao eh?
Ndio hivyo. Sasa mimi naamini kwamba vyote hivi wamejipanga kwa ajili kwamba wao wanavyofikiri wanamwendesha Kikwete, kwa sababu kama mvua inanyesha na bado umeme unasumbua mpaka leo watu wanakufa. Nasema watu wanakufa kwa sababu asilimia kubwa ya Tanzania wanafanya biashara ndogo ndogo kwa kupitia umeme huo huo. Sasa watu wanapocheza kwenye umeme, matokeo yake watu wengi wanakufa na njaa, ila wao wanajifurahisha. Unaona? Sasa kuna siku nilisema kwamba Kikwete alipoingia hapo madarakani, wao wanapofanya wanamwendesha yeye, anachofanya mimi naona kama yeye anaisema chama chake kwa wananchi, ndio kama hivi sasa mnafanya, ameacha wazi kwa vyombo vya habari vitoe taarifa kwa wananchi kwa wanaoyafanya wenzake, kama vile tulivyokuwa tunasikia pale bungeni jana. Yote hivi anatuambia sisi nini tufanye sisi kama wananchi, sio kwa maandamano. Mimi nafikiri tusifanye maandamano, ila tung'oe chama kizima kwenye madaraka. Hata akija nani wasiwe wakachaguana kwamba eti huyu ndio msafi, hakuna cha msafi tena. Tubadilishe moja kwa moja mfumo mzima,
Okay.
kwa sababu vitu vyote vingine, hili la kutunga sheria ya kunyonga, si ndio? Sisi tusione roho ya mtu mmoja ina thamani kuliko ya Watanzania wote.
Na kupiga risasi, na kupiga risasi. Wanasema na risasi watandikwe.
Ndio nachosema hicho hicho, vyote hivyo. Sisi tusione kwamba ni roho ya mtu mmoja ina thamani kubwa kuliko watu wanaowaua wao watu wengi kiasi hicho, kwa sababu juzi hapo walikuwa wanakufa watu kwenye nani, kwenye afya ile ya maandamano ya walimu, lakini chanzo ni pesa ya madaktari, lakini chanzo ni pesa, si ndio?
Ya madaktari Ndio.
Si watu wengi sana walikufa, watu wengi walikufa pale kwenye ile maandamano, ila serikali haina pesa ya kuwalipa, si ndio?
Sasa si ndio hivyo bana, alafu hela wamekula.
Ndio hicho sasa nasema hawa itunge sheria moja kwa moja, mtu aliyefanya hicho auawe na yeye, kwa sababu yeye ameua wangapi katika hiyo hela aliyochukua yeye, ameshika yeye. Kwa hiyo tusione kwamba eti ni uchungu kwamba yule mtu akiuawa ni serikali mbaya na nini. Hapana, hiyo sheria itungwe, na naomba wabunge wapitishe haraka hiyo sheria.